Wadau kutoka eneo bunge la Mukurweini, kaunti ya Nyeri, wameelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya watu kujiua, hasa wanaume. Kulingana na takwimu rasmi za serikali, angalau wanaume 150 waliaga dunia kwa kujinyonga kati ya mwezi Oktoba na Disemba mwaka uliopita katika kaunti ya Nyeri. Kutokana na visa hivyo, wadau sasa wameanzisha mpango wa kufanya vikao maalum na wanaume, huku wakitoa hamasa na ushauri nasaha na kuwafunza jinsi ya kukabiliana na changamoto za maisha. Aidha, pia wametaja uraibu wa pombe na dawa za kulevya na ukosefu wa ajira kama moja kati ya changamoto zinazochangia pakubwa kuongezeka kwa visa hivyo.
Watho na tondu hindi ĩrĩa mũrĩ kũu mũgũnda, reke twarie ũhoro wa mũgũnda mũrĩ mũkanjwo nĩ igoti. Ũndũ ũngĩ nĩ kũgitĩra ciana.
As Mukurweini, we have taken some step forward to address these problems, because we know when people come together, they are able now to talk, especially as men, because this issue has largely affected our men, and doesn't matter the age.
From November, no, October last year, 2 months only, October and November and the end of December, kulikuwa kumekufa watu 150, 150, only 3 months in Nyeri County. Na ukiangalia wale wengi walikuwa wa Karatina na Mukurweini. Mukurweini ni dogo kuliko Karatina, lakini unakuta watu wengi ndio wamekufa, na sio kukufa kwa magonjwa, ni kujinyonga.
We have put structures in place right from the sub-location to the sub-county. We are going to crack down this issue of illicit brew and drugs seriously without sparing anybody, and any other second generation peer that is being cited to have effect to the thinking capacity of our people, we are going to work on it.